Na ripoti kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT hapa mkoani Dodoma, ambako leo umma wa Tanzania umetangaziwa nafasi za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa kipindi hiki nafasi zilizotolewa ni kuanzia darasa la 7 hadi chuo kikuu, lakini kuwe na sifa za kuwa na utaalamu wa masuala ya kilimo, masuala ambayo pia yanahitaji teknolojia, kwa sababu kwa sasa serikali imewekeza katika sekta hiyo. Kilichosisitizwa zaidi ni kwamba vijana hao wanatakiwa kuomba kuanzia tarehe 28 Agosti mwaka huu na wanatarajiwa kujiunga tarehe 26 hadi 29 mwezi Septemba mwaka 2023. Taarifa zaidi kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT imetolewa na mkuu wa tawi la utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele anawataarifu vijana wote wa Tanzania Bara na Visiwani nafasi za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2023. Utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya ambako mwombaji anaishi. Aidha, vijana wenye taaluma za uhandisi wa ujenzi, ufugaji, umwagiliaji, uvuvi, saikolojia na wanyamapori wanashauriwa kujitokeza kwa wingi kupitia mikoa yao. Usaili wa vijana hao kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea utaanza tarehe 28 Agosti 2023 kwa mikoa yote Tanzania Bara na Visiwani. Vijana watakaochaguliwa watatakiwa kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia tarehe 26 Septemba hadi tarehe 29 Septemba 2023. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hii kuwa halitoi ajira. Pia halihusiki kuwatafutia ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali. Bali hutoa mafunzo ambayo yatawasaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao wa Jeshi la Kujenga Taifa. Sifa za mwombaji na maelekezo ya vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo yanapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele anawakaribisha vijana wote watakaopata fursa hiyo kuja kujiunga na vijana wenzao ili kujengewa uzalendo, umoja wa kitaifa, ukakamavu, kufundishwa stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao. Inasisitizwa pia kwamba nafasi hizi zinatolewa bure. Hakuna malipo yoyote yatakayoambatana na upatikanaji wa nafasi hizi. Hivyo, ndugu wazazi, walezi, vijana wetu na umma wote wa Tanzania waepukane na matapeli ambao watajitokeza wakidai kwamba nafasi hizi zinauzwa. Nafasi hizi kama mtakavyoenda kuangalia kwenye sifa zimetolewa kwa vijana wote wa Kitanzania kuanzia elimu ya darasa la 7 mpaka elimu ya chuo. Kwa maana kwamba darasa la 7 waliomaliza kidato cha 4, waliomaliza kidato cha 6, lakini pia waliopata elimu ya stashahada, waliopata elimu ya shahada mpaka elimu ya uzamili, wote hapa wamehusishwa. Sasa tumesisitiza zaidi kwa vijana wenye taaluma nilizozitaja hapo kwenye maeneo ya ufugaji, maeneo ya uvuvi, maeneo ya saikolojia, kwa sababu taifa letu sasa hivi lipo katika mapinduzi makubwa sana kwenye maeneo hayo, maeneo ya kilimo, maeneo ya ufugaji. Lakini pia vile vile taifa letu sisi linajengwa na Watanzania wenyewe. Utaona Ikulu ambayo imejengwa hapa, imejengwa na Jeshi la Kujenga Taifa, wamejenga wahandisi Wa kwetu wenyewe wa Tanzania wakishirikiana pamoja na vijana. Kwa hiyo msisitizo huu tunaotoa ili kuweza kuwapata vijana hawa, kuweza kuwajengea ukakamavu, kuwapa uzalendo na hatimaye sasa vijana hawa wakawa ni sehemu ya kulijenga taifa lao. Lakini haina maana kwamba taaluma nyingine hawatakuja. Ndio maana tumetaja kuanzia darasa la 7 mpaka elimu ya juu. Lakini msisitizo tumeweka hapo kwa sababu mkakati wa serikali ni kuhakikisha tunakwenda kwenye mapinduzi makubwa hasa kwenye upande wa kilimo na mifugo. Lakini pia vile vile kuhakikisha kwamba tunazalisha na kuibua wataalamu wetu wenyewe ndani, ambapo hata miradi yetu hii ya kimaendeleo itajengwa na Watanzania wenyewe.